Asanteni sana, langu jina ni Enoch Odhiambo, incoming MCA Lower Savannah Ward. Haya, sasa leo tumeona ile maneno ya ODM. Na ODM ilikuwa ODM wakati baba alikuwa hai. Venye baba amekufa, sisi saizi tuko kwa Linda Mwananchi, sisi kama wafuasi wa ODM wenye walikuwa ile wakati wengine. Na kulingana na hayo, sisi tunataka ku advise President William Samoei Ruto. Naona unapewa pressure mingi na hawa vijana wa ODM. Mr. President, there is no escape route for you. Sisi kama vijana ya one term, sisi kama one term movement na sisi kama vijana wafuasi wa Raila Amolo Odinga tuliamua kuwa tunafuata kijana Edwin Sifuna. Ndio anaenda kukuwa president of the Republic of the sixth president of the Republic of Kenya. Hii issue ya ODM kutaka deputy president, mimi nimekaa chini penye mimi niko kama ule mfuasi ambaye anaaminia Raila Amolo Odinga, najaribu kuangalia ule kiongozi dhabiti ambaye anaweza simama imara, ambaye anaweza kuwa national leader katika ODM, sioni hata moja. Kwa nini? Ukiangalia hawa watu wote wako na lengo ya tumbo yao hapo mbele wote. In fact, ukiangalia all the top leaders in ODM, no one is standing a chance to be re-elected for the second term. Hakuna hata yule mmoja mwenye ako katika kiti cha ODM ya saizi hii yenye inaongozwa na Oburu Odinga mwenye anaweza kuwa re-elected for the second time. Ukiangalia hata huyu Gladys Wanga for instance, ukienda Homa Bay, there's nothing substantial that Gladys Wanga has done to the people of Homa Bay County. Instead tunaona kama chakula ya relief food yenye inafaa isaidie watu wenye hawana uwezo wa kutosha, tunapata kuwa inapelekwa kwa kina Gladys Wanga. Huyu ndio ule mtu ambaye unataka kutuambia kuwa anataka kukuwa Deputy President of the Republic of Kenya. Alafu ukiangalia the likes of Hassan Joho, Hassan Joho wenye alipatiwa ile kiti ya Coast, ile kiti ya mining, huyu ni mtu ambapo hata hatujamuona popote. We have not seen anything regarding leadership in Hassan Joho. Huyu ni mtu ambaye ametuangusha, na sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga tunataka kusema kuwa sisi ule kiongozi ambaye tunajua, sisi ule mtu ambaye tunajua ni Edwin Sifuna, mwenye baba Amolo Odinga alimwelekeza mwendo na Raila akiwa agile. Raila aliwauliza nyinyi watu, who has told you that ODM is not going to file a presidential candidate? Sisi kukaa chini tu vizuri tu, sisi kama wapiga kura, sisi kama wananchi, hii mrengo ngine ya ODM yenye na pressurize William Ruto ati wanataka kukuwa na deputy, wanataka position ya deputy president. Mr. William Ruto, it is high time you think twice because even the Luos are not in two term. Ukiangalia hawa Wajaluo watu wote saizi wanasema one term. Kwa nini? Hii serikali ya William Ruto imekataa kusikiza kile ambacho mwananchi wa kawaida anataka. Tukiongelelea maneno ya extrajudicial killings bado zinaendelea tu mbele. Tukiongelea maneno ya abduction, tuliona hadi hapo Ol Kalou time ya by election, bado kuna wale polisi ambayo wako very rogue, wale ambayo hawakai watu wa kufanya mambo ya kulingana na katiba, wakifanya utekelezaji nyara za watu huko Ol Kalou. Na hizi ndio vitu ambayo Raila Amolo Odinga alikuwa anasema, sisi hatutaki mambo ya abduction kuendelea mbele, na hizo ndio vitu William Ruto anaendelea nao mbele. Sasa sisi tunataka kuadvise Abraham Kithure Kindiki. Mr. Kithure Kindiki, is high time you walk out of that ship. That ship is already sinking. You can't prevent a diarrhea by stitching the anus. It will soon come out, Mr. Kindiki. Hiyo kupigwa yenye unapigwa State House na hizo mapicha yenye saizi unawekelewa unapiga na Rais William Ruto, Mr. Kithure Kindiki, it is high time you listen to Wamunyoro. Sisi wakati Wamunyoro alikuwa impeached, sisi tuliona makosa yake, lakini people has a chance to change. Rigathi Gachagua has changed and has seen the impunity that is happening in this governance. And for that matter, tunataka kuadvise Kithure Kindiki, acheni William Ruto achukue deputy president hapa Uasin Gishu, hapa kwa Wakale, because ukiangalia this government is so tribal. Hii government ndio saizi wamekula pesa ya wale ambao wangefaa wapelekwe scholarship huko sijui wapi, lakini sasa sisi kama wapiga kura, wakati umeshafika, wakati ni sasa, na usiwahi danganywe William Ruto kuwa kuna kitu inaitwa ODM party. That is your backyard, Mr. William Ruto. That is your project right now. Sisi tulikuachia party, tulikuachia, lakini wananchi wale wanachama wa ODM halisi wenye walikuwa katika ODM Sisi tuko upande ya Linda Mwananchi, na sisi tunataka kusema hivi. Naona Mr. William Ruto umetoa pesa mingi kupatia mabloggers na hawa watu wa mapodcast ili wakuje waseme uchafu kwa kijana yetu Sifuna. Sifuna is a presidential candidate right now. Sifuna is so presidential. Don't expect Sifuna kusema vitu zingine kwa interview na Yvonne Okwara. Sifuna is someone who chooses what to say. Na sisi tunataka kusema hivi, uongozi ya hii nchi lazima ifuate tu tribe ya Nabongo Mumia. After Raila alishamaliza, sisi tunajua the next person mwenye tunaenda kwake ni Edwin Sifuna, such that nikiwa Nyanza nikipiga two step hivi tap, niko kwa president, nikirudi hivi niko kwa babu hapa Nairobi. Sasa sisi tunataka kusema hivi kama watu wa one term, tuko imara na one term is a movement that comprises of everyone who wants change except these tumbocrats who are just busy calling people goons and they are goons all over. Sisi tunataka kusema hivi, tutasimama imara, sisi tutasimama kama sisi wananchi, na tunataka kuambia William Ruto kuwa there is nothing called ODM. ODM is long gone. ODM is long gone. Wewe mwenyewe ulisambaratisha ODM wakati ambapo Raila alikuwa amekufa, badala ya uweke party ikae strong, wewe unatumia watu wako na pesa, alafu unasambaratisha ODM. Saizi unataka kuwadanganya kuwa utawapatia position ya deputy president. Mr. President, that position you rather keep it for your community. Us as ODM, we only want the position of the president. Na sisi tunataka kusema kuwa ile ODM halisi yenye sisi tunajua ni ODM ya Linda Mwananchi. Asanteni sana.